Wananchi wapo katika maandalizi ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kutamatisha raundi 15 za mzunguko wa kwanza wa NBC wakimaliza na pointi 39, wakipoteza michezo miwili ya NBC, lakini wakifunga magoli mengi zaidi kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu ya NBC. Mchezo wao wa mwisho wameibuka na ushindi wa bao 5-0 ni Fountain Gate ambao mnara umeamua kusoma 5G. Itakuwa ni mechi yao ya kwanza Young Africans kwa msimu huu kushinda kwa idadi kubwa ya magoli pasipo kuruhusu bao 5-0 dhidi ya Fountain Gate katika dimba la KMC Mwenge jijini Dar es Salaam. Sasa ebana, kocha Sead Ramovic anatambua kwamba huu ni wakati wa dirisha dogo la usajili na ameomba uongozi wa klabu ya Young Africans waweze kusajili wachezaji wawili mpaka watatu wa kigeni ikiwezekana, winga mmoja na mshambuliaji mmoja, lakini pia kama wakipata kiungo mmoja midfield ambaye atakuja kuongeza nguvu katika eneo la kiungo mshambuliaji na kiungo wa ulinzi, basi itapendeza zaidi. Mapendekezo ya mwalimu ni kupata mshambuliaji mmoja na winga mmoja, na katika nafasi hizo tunafahamu Young Africans tayari walikuwa wameshamsajili mchezaji mmoja anaitwa Fahad Aziz Bayo, ni mshambuliaji kutoka pale Uganda, lakini amefanya mazoezi na kikosi cha Young Africans chini ya Sead Ramovic na mwalimu hajaridhishwa na kiwango chake na ameomba uongozi uweze kuachana na mchezaji huyo ili waweze kusajili mchezaji mwingine, kwa sababu alisajiliwa kama mchezaji ambaye alisaini mkataba wa awali kutokana na aliridhishwa na Miguel Gamondi, lakini baada ya Sead Ramovic kuingia, yeye ameona sio mchezaji ambaye ataendana naye. Labda nikupitishe kwenye orodha ya wachezaji ambao Sead Ramovic anawaacha kwenye kikosi cha Young Africans kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo ili kupisha usajili ambao anahitaji. Kumbuka Young Africans bado wanadaiwa, FIFA hawajakamilisha madeni yao. Wakishakamilisha wataanza kutangaza nani watakuwa wamemsajili katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Mchezaji wa kwanza ambaye hadi hivi sasa tayari masikioni ameshasahaulika kwa Young Africans ni Jean Otos Baleke. Jean Otos Baleke alisajiliwa na Young Africans akitokea kwa TP Englebert Mazembe kwa mkopo wa mwaka mmoja. Kwa hiyo baada ya kuwa ameshindwa Simba Sports Club kuachana naye, akarejea TP Englebert Mazembe. TP Mazembe wakamtoa kwa mkopo kwenye kikosi cha Young Africans. Hata hivyo ameshindwa kufua dafu akiwa na Young Africans. Amepitia wakati mgumu, changamoto. Sasa Young Africans wakaona si haba kuachana naye. Na hata ukiangalia sasa kwenye safari za Young Africans wanapokuwa wakisafiri mikoani wapi na wapi, hata kwenye sabu kwenye kikosi chake huwa hayupo. Ina maana ni kwamba tayari ameshaliwa kichwa Jean Otos Baleke, hayupo tena kwenye mipango ya Sead Ramovic. Nyota mwingine ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda anaachwa kutokana kwamba amekuwa na performance ambayo hairidhishi. Anakuwa na performance kubwa anapokuwa akicheza hasa kwenye michuano ya kimataifa, na anakuwa na performance bora sana akiwa kwenye timu yake ya taifa, lakini akiwa kwenye ligi kuu ya NBC takwimu zinamkataa. Ni mchezaji mzuri, hakuna anayepinga hilo, lakini ameshindwa kuwa na mwendelezo bora akiwa na kikosi cha Young Africans, swala ambalo linawapa wakati mgumu viongozi wa Young Africans kuendelea kumwamini sasa msimu wa tatu huu, kama atatoboa wakiendelea kumwamini. Wanaona kwa vile mkataba wake unaelekea ukingoni, umesaliwa miezi 6, wanaona kabisa ni wakati wa kuachana naye, na timu ambayo inamhitaji ni TP Englebert Mazembe. Kumbuka wakati anajiunga na Young Africans, TP Mazembe pia walikuwa wanahitaji huduma ya Kennedy Musonda. Kwa hiyo naye ni nyota ambaye yupo kwenye red close ya Sead Ramovic, yupo kwenye list ya kuachwa kwenye kikosi cha Young Africans, hayupo kwenye mipango ya Ramovic. Pamoja kwa sasa ameshapona, amerejea kwenye kikosi. Na nyota mwingine ambaye tayari nishakujuza ni Aziz Bayo, huyo ambaye alisajiliwa Young Africans lakini hajatambulishwa rasmi kwenye kikosi cha Young Africans, lakini ni kwamba dili lake litakatwa juu kwa juu kwa sababu tayari mwalimu Sead Ramovic ameshakataa usajili wake. Nyota mwingine hao ni wa kimataifa ambao wanabidi waache nafasi ili kuweza kuruhusu wachezaji wengine waingie, kwa maana tayari Young Africans ilishatimiza wale wachezaji 12 wa kigeni. Ni ukirejea kwenye wachezaji wazawa sasa ambao kocha Sead Ramovic anaona kabisa viwango vyake na aina ya soka ambalo analitaka kwake yeye hawafiti. Mchezaji wa kwanza ni Nixon Kibabage. Nixon Kibabage amekuwa na performance ambayo haijamvutia mwalimu Sead Ramovic, na umri wake, umbo lake, kiulinzi na nafasi anayoicheza.
Kwanza alipaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wakati Ramovic anaingia ndio wakati ambao Shadrack Boka alikuwa majeruhi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alipewa nafasi kubwa kwenye kikosi cha Young Africans kuthibitisha ubora wake, ameshindwa hivyo. Baada ya Boka kurejea, ameonyesha tayari kwamba ni mchezaji ambaye anapaswa kuchukua ile nafasi na kuendelea kuitumikia. Hivyo kuna mpango mkakati wa Nixon Kibabage kuachwa na Sead Ramovic, huku nafasi hiyo akichukua Nixon, akichukua Kibwana Shomari ambaye amekuwa na performance nzuri sana toka aminiwe na kocha Sead Ramovic. Ukiachana na Nixon Kibabage, nyota mwingine ni Abubakar Khomein. Abubakar Khomein anatajwa kuachwa kwenye kikosi cha Young Africans kutokana na performance yake ambayo hairidhishi hata mazoezini, lakini pia alipewa mechi akaonekana kwamba bado ni golikipa ambaye hana ubora na quality ya kuwepo kwenye kikosi cha Young Africans. Kama Young Africans wakimkosa Djigui Diarra, ina maana golikipa namba 2 ni Abubakar Khomein. Alipewa mechi lakini tumeona kiwango chake ni kwamba ni golikipa ambaye haridhishi. Abubakar Khomein anazidiwa hadi na performance na Abutwalib Mshery. Mwalimu anaona kabisa ni bora abaki na Msheri na Djigui Diarra, lakini kwenye kikosi cha Young Africans wana mpango wa kumuongeza golikipa mwingine, si mwingine ni Aishi Salum Manula kutoka Simba Sports Club, na nafasi hiyo ya Abubakar Khomein akiachwa dirisha dogo, anachukua nafasi yake Aishi Salum Manula ambaye alikuwepo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ukiachana na Abubakar Khomein, yupo pia Jonas Mkude. Jonas Mkude toka amejiunga na Young Africans amekuwa ni kama ni mshauri wa timu, yani hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara, amekuwa akipata nafasi mara kadhaa kweli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Sead Ramovic kwa age yake, Jonas Mkude kwa performance yake mazoezini, anaona kwamba ni mchezaji mkongwe zaidi kuwa kwenye kikosi, na kama ni mchezaji mkongwe basi Young Africans wanafikiria namna ya kuja kumalizana na Jonas Mkude kabla mambo hayajawa mengi, ili kuachana naye kwa sababu hapati nafasi ya kuanza. Wanapaswa kuingiza damu changa kwenye kikosi chao ambao watakuwa na performance bora zaidi, watakuwa wako tayari kuisaidia timu wakati wowote na muda wowote. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa dirisha dogo huenda wakapewa thank you na Young Africans, na tayari Sead Ramovic yeye ameshapeleka proposal ama mipango yake na suggest yake kwenye uongozi wa Young Africans kwamba hawa ndio wachezaji ambao hana mipango nao kuelekea msimu unavyoendelea raundi ya pili, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa, na kama ikiwapendeza anahitaji watu wapya kwenye kikosi cha Young Africans wakati wa kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, ambao watakuwa wana performance bora, watakuja kuongeza kitu kipya kwenye kikosi chake, ikitajwa kwamba kama watasajili wachezaji wa kimataifa wa Young Africans hawatazidi wachezaji watatu hadi wawili, safu ya ushambuliaji na kiungo mmoja. Kiungo anatajwa safu ya ushambuliaji, winga na kiungo mmoja. Kiungo alikuwa anatajwa Heavy Osete kutoka pale Kongo, na winga alikuwa anatajwa Ikarangombo kutoka pale AS Vita Club, na mshambuliaji wanamtafuta ni tofauti na Aziz Fahadi Bayo ambayo alitajwa tayari kumalizana na Young Africans. Kwa wachezaji hao ambao wanaachwa Young Africans, nani ambao alipaswa kuachwa, nani ambao hakupaswa kuachwa, au nani alistahili kubaki kwenye kikosi cha Young Africans, au kwa ambao bado Sead Ramovic anao mipango nao, kwako wewe unamuona ni mchezaji gani anastahili kupewa thank you katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili?